Wana wa Mungu wapendwa katika Bwana, na wasalimuni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema, utukufu na shukrani zimrudie yeye muumbaji wa huu ulimwengu. Nikukaribisha tena katika kipindi changu pendwa, katika mwendelezo wa vipindi vyangu ambapo nakuletea Injili, nakuletea mahubiri haya kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia mwendelezo wa vipindi vyangu unaweza ukaingia YouTube channel ukaandika Joel Charles, ukaingia kwenye YouTube channel yangu, utakutana na masomo yangu ambayo kila siku nilikuwa nikiyaposti. Lakini pia vipindi vyangu vingine unaweza kuvipata kupitia Facebook. Unaingia Facebook unaandika Joel Charles, unakutana na masomo yangu ambapo kuna mengine nimekuwa nikipresent kwa njia ya video namna hii nikihubiri, mengine nawakilisha kwa njia ya maandiko, kwa sababu pia mimi ni mwandishi lakini pia ni mhubiri. Kwa hiyo natumia zote hizi njia mbili kufikishia ujumbe popote ulipo. Mwenye natumia YouTube nakutana nayo, mwenye natumia Facebook nakutana nayo, na najitahidi kuboresha vipindi vyangu kila siku ili viweze kufikia kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia kaa tayari, maana kuna vitabu vinakuja ambavyo nitakuandikia kwa ajili ya kusambazia Injili popote ulipo. Leo nimekuletea kipindi ambacho kinaitwa Agano la Damu. Agano la Damu. Na utaweza kujua namna gani agano linapofanya kazi, namna gani ya damu, jinsi gani damu inavyohusika katika agano. Lakini kabla tujaenda kuanza kipindi chetu, kabla sijaanza kuhubiria kupa habari njema, naomba ufunike macho ulipo tulipo, uweze kuomba na mimi ili kipindi chetu kiweze kupata kibali na neema mbele za Mungu. Tuombe. Baba, nakupenda na kushukuru mno kwa ajili ya hii zawadi na ruhusa ya mimi kuweza kusimama mbele zako hapa hivi. Nakupisha ndani yangu uweze kusimama, uweze kuzungumza, uweze kufundisha, uweze kuhubiria wanao kupitia mimi mtumishi wako, na kuomba hayo na kuamini katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen.
Amen.
Tunayo kipindi kwenye mada husika. Naomba nikwambie maneno matatu. Key terms, maneno makuu matatu. Kuna neno la kwanza linaitwa agano, neno la pili linaitwa mkataba, na eneo la tatu linaitwa makubaliano. Haya ni maneno ambayo yanasimama pamoja, yanatembea pamoja. Agano linaenda sambamba na mkataba na makubaliano. Unapokubaliana na mtu, natengeneza mkataba. Kwa hiyo yote kwa pamoja inakuwa ni agano ambalo mmekubaliana, mmeelewana, mmetengeneza mkataba. Inaweza kuwa ni maandishi au sio maandishi, inaweza kuwa ni mdomo au ujumbe wa sauti. Unaona? Kwa hiyo kutakuwa na maelewano ya baina ya pande mbili au pande tatu au zaidi. Cha msingi tu mmeshakaa chini mkafikia mwafaka. Unaona? Na hiki kitu huwa kina nguvu sana. Huwezi ukavunja agano ukiwa peke yako. Agano lazima mvunje wawili. Na hasa hasa agano mara nyingi huwa inatokea mauti. Agano huwa kunatokea kumwagwa kwa damu. Usifanye masiara na agano. Usilete mchezo kwenye agano. Agano linahusisha uhai wa mtu. Naomba leo nitakupitisha kwenye mstari kadhaa, utaweza kuona jinsi gani agano linavyofanya kazi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea pale hivi, tunapata habari za Kaini na Habili. Kaini mtoto wake Adamu na Habili mtoto wake Adamu. Hawa ni watoto wa mzazi mmoja, hawa ni watoto wa baba mmoja, hawa ni watoto wa mama mmoja. Kaini mkulima, Habili mfugaji. Linafika suala la kwenda kutoa sadaka, wanaenda kutengeneza madhabahu ili wamtolee Mungu wao sadaka. Lakini Kaini anatoa sadaka iliyo duni. Anatoa sadaka iliyo duni kwenye madhabahu ya Mungu. Mdogo wake anachukua wanyama walionona anampelekea sadaka Mungu. Mdogo wake anapata sadaka yake inapata neema na kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Kaka mtu ambaye ni Kaini anachukia, anamuua ndugu yake. Alipomuua ndugu yake, ile damu ya ndugu yake ikamedondoka ardhini. Mungu, sikiliza alichomwambia Kaini. Sikiliza agano lililotengenezwa na Mungu na Kaini baada ya kumuua ndugu yake. Nakusomea kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Kaini akamwambia nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa hapo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila nionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipiza kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amonaye asije akampiga. Chanzo cha yote haya hivi ni damu ya ndugu yake Habili alivyomuua. Ikaingia kwenye ardhi. Ardhi ikafumbua kinywa chake ikameza damu ya ndugu yake Habili. Mungu alimlaani. Kila sehemu Kaini alipopita watu walimkimbia. Kila sehemu alipopita Kaini alikuwa mtu huyo huyo, yani mtu baki. Chanzo ni damu. Mungu alitengeneza agano akasema, umelaaniwa, hata ardhi haitakupa mazao. Agano likasimama kupitia damu. Agano linasimama agano haliwezi kusimama pasipo kuwepo damu. Agano linasimama damu inapokuwepo. Damu ya ndugu yake imesimamisha hili agano. Hadi ardhi yenyewe inapotembea hivi inamjua huyu ni mtu mbaki, ni mtu aliyelaaniwa. Hata kilima mazao haimpi tena. Naomba pia nikukumbushe, tunaye baba wa imani Ibrahimu. Ibrahimu hakufanikiwa kupata mtoto na Mungu wake na mke wake mpaka walipofika uzeeni. Ibrahimu alikata tamaa sana. Alipokata tamaa, lakini Mungu, sikiliza alichomwambia. Ninaenda kukusomea kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ya kwanza na kuendelea. Anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mlisi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakulisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekulisi. Akamleta nje akasema, tazama, sikiliza. Akamleta nje akamwambia, tazama, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Fikiria, mtu yuko uzeeni lakini anaambiwa tazama mbinguni, ukiweza kuzihesabu nyota hizo, huo ndio uzao wako. Na kati kwenye desturi ya Wayahudi, umri uliokuwa wamefikia kuzaa walikuwa wamekoma. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uilisi. Akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitailisi? Akamwambia, sikiliza sasa, tayari wameshatengeneza agano la kwamba uzao wake watakuwa wengi kama nini? Nyota ya mbinguni. Sasa ili agano liweze kusimama, sikiliza Mungu alichomwambia. Kumbuka hili ni agano la kale ambapo walikuwa wanatumia damu ya ndama, damu ya ngamia, damu ya mbuzi, damu ya njiwa. Yaani walikuwa wanatumia damu ya wanyama kusimamisha agano. Hata mtu akiwa mwenye dhambi walikuwa wanatumia damu ya wanyama na ndege kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kipindi hicho hatukuwa na damu ya Kristo Yesu, maana hiki kipindi Yesu alikuwa bado hajazaliwa. Hiki ni kipindi cha agano la kale. Sikiliza. Bwana akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai alipotua juu ya mzoga Abrahamu akafukuza. Maana ya kuwapasua wale viumbe, wale wanyama, wale ndege, lengo ni damu iweze kutoka ili lile agano liweze kutiwa muhuri, agano liweze kusimama, agano liweze kupata nguvu na kibali mbele za Mungu. Maana kwamba lile agano lilisimama. Kile Mungu alichomwambia Musa, alichomwambia Abraham, kipindi kile anaitwa Abraham, alichomwambia Ibrahimu, alichokifanya baada ya kuwapasua wale, damu ikamwagika, akamwekea kwenye madhabahu kama sadaka. Maana kwamba agano linasimama kwa damu, ile damu inakuwa kama kafara, ile damu inasimama kama sadaka. Sisi wana wa Mungu, sisi wa Kristo hatuna kafara, sisi tuna sadaka.
Ila wenzetu upande wa gizani, upande kusikoonekana kuzimu, wenyewe ndio wanaita makafara. Ila sisi tuna kafara, sisi tuna damu, sisi tuna sadaka ambayo ikisimama sadaka inakuwa ni harufu na manukato mbele ya Mungu, inakuwa ni kumbusho, inakuwa ni kumbukumbu ambayo inasimama kama agano ambayo inakuwa inazungumza na Mwenyezi Mungu. Nadhani naongea na mwana wa Mungu, nadhani naongea na mtu anayenisikiliza, nadhani naongea na mtu anayenielewa. Sikiliza. Najua ilipokuwa ni kichwa usingizi mzito ukamshika Abraham, hofu ya giza ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Katika uzao wa Ibrahimu, baada ya kuzaa, tunaona anakuja kuzaliwa Isaka. Isaka anakuja kumzaa Esau na Yakobo. Katika hiki kizazi linatokea chimbuko ambalo Mungu alivyo, kuna laana iliingia. Ibrahimu aliingia kwenye uovu. Baada ya kuwapasua wale wanyama na ndege na kuweka kwenye madhabahu, Ibrahimu alikuwa anafukuza wale ndege. Kuna ndege alikuwa anawafukuza sije akala ile nyama ambayo iko kwenye madhabahu. Lakini Abrahamu alichoka akasinzia, akapitiwa na usingizi. Mungu akamwambia, uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Maana kwamba ile sadaka haikupaswi iliwe na wale ndege. Lakini Abrahamu alijisahau akasinzia. Maana kwamba Mungu akachukia. Abrahamu akaingia dhambini, akamwambia, akamlaani, uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Ni Waisraeli hao. Chimbuko la kizazi kile, Waisraeli walikuwa ni wengi sana. Maana alivyomzaa Isaka, Isaka naye akaenda kuzaa uzao uzao, akazaliana mpaka akaenda utumwani Misri. Wakawa watumwa, wakawatumikia wa Misri mpaka miaka 400 ilipoisha. Kumbe kwenda kwa Waisraeli Misri haikuwa tu from nowhere and kusikojulikana akaenda, hapana, lakini chanzo ilikuwa ni kule kwa babu yao. Maana kwamba haya ni malimbikizi. Ndugu yangu, funzo leo hii wewe unateseka au unatumikia adhabu ambayo hata huijui, hujaifanya wewe. Kumbe aliifanya babu wa babu yako miaka 600 iliyopita, miaka 80 iliyopita, miaka 2000 iliyopita. Kwa sababu ni babu yako, ni yule mna damu moja, mnachangia damu moja. Leo hii wewe unatumikia adhabu isiyo kuhusu. Maana kwamba tuko na malimbikizi. Kuna vitu ambavyo tunavirithi, tunatumikia adhabu zisizotuhusu. Aliyefanya kosa ni Abraham, yeye hakwenda Misri, lakini kizazi chake kilienda utumwani miaka 400 kwa sababu ya kosa la nani? Babu yao, chimbuko lao Abraham. Nisikilize mwana wa Mungu, kaa chini ujifikirie, ni wangapi unayopitia ambayo umeyabeba kupitia ukoo wenu? Ni wangapi unayotumia? Maana kwamba lile agano liliweza kusimama, lakini kupitia agano la kwanza la kumpatia Abrahamu mtoto liliweza kutimia na alipata mtoto Isaka. Pia naomba nikuonyeshe kitu kingine. Naomba nikuonyeshe kitu kingine ndugu yangu. Ukisoma Mwanzo 3:17, wanadamu waliingia dhambini. Adamu na Eva walikula lile tunda ambalo Mungu aliwaambia msilile. Maana kwamba wakiingia dhambini. Kwa mara ya kwanza dhambi iliingia mwanadamu, lakini mwanadamu hakulaaniwa. Iliyolaaniwa ililaaniwa ardhi. Ile laana iliyolaaniwa ardhi ikampata automatic mwanadamu, kwa sababu mwanadamu chimbuko lake, mwanzo wake, asili yake ametokana na ardhi. Kwa sababu Mungu alimfinyanga mwanadamu kutoka kwenye udongo namna hii, akachukua udongo akaufinyanga. Alipoufinyanga akamtengeneza mwanadamu, akampulizia pumzi ya uhai ndani yake. Neno pumzi ya uhai, na kwamba akawa anapumua, kiumbe kikawa hai. Sasa ile laana ingemlani automatic, mwanadamu asingeweza kustahimili. Hebu fikiria, ardhi ndio ililaaniwa, ile laana ikampata binadamu direct, moja kwa moja, ndo aina ya maisha ambayo tunaishi leo hii. Hebu fikiria kama ile laana mwanadamu angelaaniwa moja kwa moja, nadhani kingekuwaje? Ile laana mwanadamu inaweza kumpata kwa sababu ana undugu na ardhi, wana muunganiko, wana mawasiliano, wana connection. Unaona? Sasa ile laana baada ya binadamu kumpata, akawa anatembea akiwa dhambini. Ni habari za Mwanzo, ngoja nikusomee andiko. Ni Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17. Anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikusema usiale, Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Maana kwamba ardhi ndio iliyochukua laana kwa ajili ya Adamu, na ile dhambi ilivyomvaa Adamu tukawa tunalishana kizazi hadi kizazi. Nisikize mwana wa Mungu, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Tulitembea katika dhambi, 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 kizazi na kizazi. Lakini sikiliza sasa, Mungu anavyotupenda akatuletea mkombozi Yesu Kristo akatufilie msalabani. Akatuleta Yesu Kristo aliyetupenda akatufilia msalabani kwa ajili ya kutukomboa kutoka katika utumwa mgumu wa dhambi. Nisikilize, Yesu alivyotukomboa, ngoja nikusomee Luka 22. Nakusomea Luka sura 22 uone ni jinsi gani tuweze kukombolewa kutoka utumwa mgumu wa ardhi. Wakati Wayahudi wanaenda kumkamata Yesu, wakati Wayahudi, nazungumzia agano lile la kulaaniwa kwa Adamu, alilaaniwa akiwa katika bustani ya Edeni, ardhi ikalaaniwa. Sasa ili we ukombozi uweze kutokea, ilibidi iwepo damu ili kuvunja lile agano la kulaaniwa kwetu sisi kupitia ardhi. Yesu wakati anakamatwa na Wayahudi kwenda kuuawa msalabani pale Goligota, alikuwa akisali, alikuwa akiomba katika bustani ya Getsemani. Yesu aliomba, alisali kwa nguvu zote, kwa imani yote, hadi jasho likamtoka, jasho la damu, damu ikatiririka ikadondoka ardhi. Maana kwamba kumbe ukombozi ulianza mapema, haukuanzia msalabani, bali ulianzia katika bustani ya Getsemani. Unaona, na kwamba ile damu ilihusika katika ukombozi wa mwanadamu, kwa sababu tulikuwa pale mwanzo chimbuko tuliingia dhambini kupitia ardhi, hivyo ilibidi tena damu itumike kutukomboa katika ardhi. Unaona, na kwamba tuwe na ushirika mzuri na ardhi, kwa maana tulikuwa tumeshaingia dhambini. Ukombozi wa Yesu hata kabla hajapigiliwa msumari msalabani, alipokuwa anatembea njiani walimvika taji la miiba. Maana kwamba ile damu, ile miiba ilimchoma choma, damu ikaanza kutiririka, ikaanza kudondoka chini ardhini, na kwamba atukomboa. Yesu anadondoka kila msalaba, Yesu anampiga mijeledi mpaka anasweti, ile damu inamtirika mijeledi, damu ile inatukomboa, ardhi inakombolewa. Anaenda kumtatua msalaba hivi, wanampigilia misumari, damu inatoka inatiririka hadi ardhini, wakamchoma ubavuni, damu na maji ikadondoka. Maana kwamba ni ukombozi tayari, tunatoka katika utumwa mgumu ambao baba yetu wa kwanza na mama yetu wa kwanza walivyoingia dhambini walilaaniwa. Ardhi na ilaaniwe kwa ajili yako Adamu. Hivyo ili tena ukombozi ufanyike kupitia ardhi. Nisikize kusomea andiko Luka 22 mstari wa 44. Yesu anasema, naye alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini, nchini. Nchini wapi? Ardhini. Hali yake ikabadilika, ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Ukombozi unahitaji gharama. Hivyo Yesu alitoa maisha yake, damu yake kwa ajili ya kukomboa, maana kwamba ni agano jipya. Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Yesu alikuja kuvunja lile agano la kwanza, agano la kale, akaleta ukombozi. Hata pia ukisoma Luka mstari wa 22 mstari wa 19 hadi 20, unaona katika Torati ya Musa iliandikwa, mwanamke akifanya uzinzi ahukumiwe kifo na uawe, wampige mawe mpaka kufa. Lakini kuna Mafarisayo walimleta mwanamke mmoja kwa Yesu ili hahukumiwe. Torati ni agano, Torati ni amri, Torati ni mkataba, Torati ni sheria. Maana kwamba sheria imetungwa kwa ajili ya Torati, imetungwa kwa ajili ya kusimamia sheria. Torati ni maagano. Sasa Wayahudi wakati wa Yesu akasema kwamba katika Torati ya Musa alisema, Torati ya Musa alisema. Kumbuka Wayahudi walikuwa muamini Yesu hata punje, japo aliwaponya, aliwalisha mikate, aliwatolea pepo, walikuwa waamini. Walinyewe walikuwa wanamwamini Musa. Wakasema katika Torati ya Musa alisema tumpige mawe mpaka kufa. Naomba nikuonyeshe kitu Yesu alichofanya. Yesu alichofanya, alinama chini Akaandika kwa kidole maandishi ya mbinguni. Akaandika hivi: yeyote asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyo mwanamke. Alipoandika hivyo, wote wakasikia kuhukumiwa moyoni, mmoja mmoja wakasambaa, wakaondoka. Yesu hakusema sana, aliandika tu kwa kidole chini. Kwa sababu gani? Wewe mwanadamu na ardhi mna mawasiliano, mna muunganiko, mna connection. Ndio maana ukifa hakuziki angani wala wapi, chini, kwa sababu ndio ulikotoka. Hata Yesu alivyoandika pale chini kwa kidole chake. Hebu fikiria, yaani ndio umesema hivi, Yesu akaandika tu chini, watu wakajisikia ni moyoni kuhuzunika, wakajisikia ni aibu, fedheha, kwa sababu alichokuwa anakifanya sio haki. Kwa nini? Ardhi imeongea nao, ardhi na undugu nao ni ukombozi. Yaani Yesu alikuwa ametangaza ukombozi, saa ya ukombozi ilikuwa imewadia, maana kwamba ukombozi ulikuwa unafanya kazi. Ukombozi tayari kwa wanadamu ulikuwa umeanza, lakini alianzia wapi? Kwenye ardhi kwanza, kwa sababu asingeanza ukombozi wa ardhi, kwa sababu ardhi tayari ilikuwa imeshachafuka. Ni mambo mengi ambayo ni mabaya mabaya yalikuwa yamefanyika juu ya ardhi. Hivyo ilibidi kwanza aanze na ardhi, ndipo sisi akamalizie. Nikukumbushe kitu kimoja. Kabla Yesu hajafia msalabani, katika hekalu kulikuwepo na sanduku la agano kule kwenye madhabahu mbele kwenye altare. Lakini kabla ya kufikia kule kwenye madhabahu kulikuwa na pazia katikati hapa hivi, ambapo mtu akulivuka ile pazia asiwe na dhambi. Na mara nyingi alikuwa analivuka kuhani, msimamizi wa hekalu. Hivyo basi kuingia kule ndani hauwezekani kuingia kwa sababu ukiwa na dhambi haiwezekani kuingia. Hivyo aliingia mtu ambaye ni mtakatifu asiye na dhambi. Na yeye akipita ile pazia akiwa na dhambi anakufa, harudi. Lakini baada ya Yesu kutuingia katika ukoo, na kama ilikuwa ni agano la kale, lakini Yesu agano jipya alivyokuja saa ya 9 alipokufa pale msalabani, giza likatawala, likapiga nchi lile giza. Wayahudi wakataharuki hata kukimbia. Ndipo radi lilivyopiga likachana lile pazia, maana kwamba tumeanza maisha katika agano jipya. Ogopa damu, ogopa agano. Mnaoweka mikataba, mnao saini damu, heshimuni damu. Damu haipotei bure. Agano, unaweza kupata ukaweka agano la maandishi, agano la sauti, agano, yani makubaliano yoyote unayoyafanya, iwe ya damu isiwe ya damu, makubaliano ni mabaya sana. Hakikisha haulazimishi kuingia makubaliano au kuweka mkataba au kutia saini kitu usichokijua. Agano linaumiza, agano linagharimu maisha, agano linagharimu uhai wa mtu. Agano la kale ili livunjwe, ilibidi uhai wa Kristo utoke, damu yake imwagike, ndipo Yesu kusema agano jipya ambalo ni mimi na yeye leo hii tunaweza kutembelea. Nisikilize Yesu alivyosema katika Mathayo 26 mstari wa 28. Nisikilize. Nakusomea Mathayo 26 mstari wa 28 hadi 29. Yesu kwa maana hii akakitwaa kikombe, naanza 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Umenisikia? Nimeanza 27. Nyweni, akitwaa kikombe akawapa, akaambia, nyweni nyote katika hiki kigano, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Agano kumbe linakumbukwa. Agano ni ukumbusho. Tunapokunywa damu ya Yesu, tunapokula mwili wa Yesu, maana kwamba tunafanya kumbukumbu, tunafanya kumbukumbu, kumbukizi ya agano la Yesu aliloliweka. Tunakumbuka usiku ule alipokula karamu, alipokula Pasaka na wanafunzi wake, maana kwamba safari ya ukombozi wa mwanadamu kutoka katika utumwa mgumu wa dhambi imeshawadia. Kumbuka Mungu alimwambia Abraham, kizazi chako kitaenda utumwani miaka 400. Katika kizazi hicho kilichokuwa utumwani miaka 400, anaenda kuzaliwa mkombozi Musa. Harakati za ukombozi zinafanyika, zinafanyika, zinafanyika mpaka anaenda kuwatoa utumwani, anapeleka katika nchi ya ahadi. Kumbe utumwa wote mgumu unapokuwa umeanzishwa, jua kuna njia nyingine ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuwatoa katika huo mtumwa mgumu na kwenda katika sehemu iliyo salama zaidi. Hata sisi Tulivyoingia dhambini kupitia Adamu na Eva kule bustanini Edeni, bado kumbe Mungu alikuwa ametuandalia njia nyingine ya kututoa katika huo mtumwa mgumu ya ukombozi na kutupeleka sehemu iliyo salama zaidi. Kumbuka Yesu amesema kwamba mimi nipo kwa ajili ya wanaoteswa na kuonewa na Ibilisi. Kumbe tunaye mtetezi. Naongea mtu wa Mungu, msikilize kwa makini, msikilize kwa makini. Ukisoma Waebrania 9 mstari wa 18 hadi 19, mstari wa 15 hadi 17, anasema, nisomea Waebrania sura ya 9, sura ya 9 mstari wa 15 hadi mstari wa 17, anasema na basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake, alijitoa nafsi yake, maana kwamba uhai wake alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Damu ni sadaka, uhai ni sadaka. Alijitoa uhai wake kwa ajili ya ukombozi wetu sisi kuwa sadaka isiyo na mawaa. Itasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Atasafisha dhamiri zenu mpate kuwa, yaani mtamwabudu na mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ni mjumbe wa agano jipya, na kwamba ile kumbe kulikuwepo na agano la zamani, ikabidi liwepo agano jipya ambapo damu ya Kristo, uhai wake ndio uliogharamia hilo agano jipya likasimama, ili tupate kumwabudu nani? Mungu aliye hai, sio Mungu mufu, Mungu aliye hai. Akasema kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Agano la kwanza ilikuwepo, Kristo mjumbe wa agano jipya. Hawa walioitwa walipokea ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lililopo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kumbe kuna agano ambalo limefanywa ili iwepo kuwepo ukombozi wa hilo agano, lazima liwepo tena agano jipya, maana kwamba damu na uhai, lazima mauti itokee ili kuweza kukomboa ile agano lililokuwepo mwanzo. Damu inasimama kwa ajili ya ukombozi. Damu inasimama kwa ajili ya kufuta mambo yaliyokuwepo zamani. Ndio maana watu wakiingia kwenye matatizo wanaenda kufanya matambiko, wanatoa sadaka. Lengo lake nini? Lile kilichokuwa kinasumbua, tatizo lililokuwepo liweze kuisha. Maana kwamba kuna kuwepo na uhai, kuna kuwepo gharama ya maisha, kuna kuwepo gharama ya damu ya kitu chochote ili kuweza kukomboa hichi kitu. Waebrania wenyewe wanasema yesha, maana kwamba yesha, maana kwamba ni kuhamisha, kutoa kitu kilichokuwa katika hali mbaya katika hali nzuri. Yesha, maana kwamba ni ukombozi mpya unafanyika. Ndipo Kristo alipotoa uhai wake, gharama ya maisha yake kwa ajili ya kutukomboa. Naongea na watu, lazima agano linapoweza kusimama, lazima kuwepo na gharama ya damu na maisha ya viumbe wengine. Anasema, naendelea kusema mstari wa 16 anasema hii ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Lakini pia ukisoma Waebrania 9 mstari wa 18 hadi 19 anasema kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote. Kumbe hata kipindi kile Musa anafanya maagano, kulikuwepo damu iliyohusika kusimamisha hayo maagano. Alitumia damu ya mbuzi, damu ya kondoo, ngamia na kadhalika, alikinyunyizia kitabu kile ambacho agano limesimama, lile ambacho amesaini, maandishi yamesimama, agano limetengenezwa. Damu ilikuwa inanyunyuziwa na Musa pamoja na watu wote waliohusika kutengeneza hilo agano. Kumbuka Musa alikuwa ni kuhani wa kipindi hicho, ambapo alikuwa anaongoza kizazi kikubwa sana. Lakini haya yote Kristo alikuja kuyamaliza pale msalabani Kalvari. Ndugu yangu, nazungumza na wewe, tunazo ahadi nyingi sana za Mungu. Ngoja nikupe siri moja. Wachawi wakiwa mtambikoni, wakiwa na jambo lao, damu huwa inahusika sana kufanya mambo yao. Na kabla ya mchawi hata hajaja kukuangia nyumbani kwako, huwa anaanza sana na kuteka ardhi. Ardhi anaiweka mamlaka. Hata mchawi hawezi kutoka kukuangia pasipo kuzungumza na eneo lako. Anafika kwanza kwako, anaongea na ardhi.
Anateka, anaweka ufalme wake, ndipo sasa kuangia wewe. Lakini akiwa kule mitambikoni kwao, akiwa anafanya mazozo yao, damu huwe inahusika. Ngoja nikwambie kitu ambacho wewe hukijui sasa hivi. Haya majanga yanayolipuka sasa hivi, haya magonjwa sugu unayoona sasa hivi, haya magonjwa makubwa yalikoanzia ni mbali. Ni magonjwa yaliyoandaliwa kwa ajili ya kumsumbua mwanadamu, kumtekeleza mwanadamu, na kuna damu zilizosimama kwa ajili ya kuyasimamisha. Nikukumbushe, kuna Babu Loliondo alitokea. Kuna watu wengi sana walikufa kwenda kunywa damu, kwenda kunywa kikombe cha babu. Watu walifia kwenye foleni, ajali zilitokea. Yule babu alikuwa amesimamishwa kutoka kuzimu. Yule babu alikuwa ameandaliwa. Ule mti uliokuwa unachipua majani kila siku, kila siku majani yanavunwa. Maana kwamba kuna damu zilizohusika kutengeneza ule mti, kuandaa. Fikiria, huyo babu alienda wapi? Alipotelea wapi? Kulikuwa na nyuma ya pazia. Maana kwamba kulikuwa na maagano, alikuwa ameandalia kwa ajili ya kufanya kazi yake, akimaliza anaondoka. Sasa yule babu aliweza kufanya kazi na yule mtu aweze kuwepo kuishi, damu ilihusika kuandaa. Ndio maana watu walikufa sana, ajali zilitokea sana. Kikombe cha shilingi 500. Leo hii tuna ugonjwa wa corona. Corona iliandaliwa na lita kadhaa za damu za watu zilihusika kwa ajili ya kuisimamisha corona. Kipindi chake kilipoisha iliondoka. Angalia vita ya Ukraine inavyopigana sasa hivi, na damu za watu zinamwagika. Kuna nyuma ya pazia. Nisikilize, naongea na wewe. Kuwa makini. Nazungumza na vijana. Vijana tunapokuwa katika umri wa kuanza mahusiano, tunatongoza sana na tunaambia sana binti za watu nakupenda nakupenda. Wakati mwingine tunaweka hadi viapo. Naongea na nyie vijana. Nisikizeni vijana. Hivyo viapo mnavyoviweka vitawagharimu. Vitaondoa uhai wenu na vitaondoka na maisha yenu. Vitawalani na mtaharibu mfumo mzima wa maisha yenu. Naongea na vijana. Naongea na mababu. Mababu mnaolani watoto wenu, tafadhalini sameheni watoto wenu. Hayo maagano na viapo vyenu mnavyoviweka vinaumiza jamii, vinaumiza watoto. Angeni watoto wenu, wabarikini msiwalaani. Wabarikini msiwalaani. Kuweni na huruma, msamaha ufanye kazi. Vinginevyo damu itagaramika, uhai wa mtu utagharamikiwa kwa ajili ya kuvuta hayo mnayofanya. Huo sio muda wa kufanya matambiko. Huo sio muda wa kuanza kulia na kulalamika na kuomboleza. Heshimuni maagano, heshimuni mikataba. Maagano yanazungumza, mikataba inazungumza. Nasema na wana wa Mungu, nasema na kanisa linalosafiri kwenda mbinguni. Heshimuni damu, heshimuni maagano. Katika damu kuna uhai, katika agano kuna maisha na uhai wa mtu. Ikiwa Yesu alitoa maisha yake kwa ajili ya kutukomboa sisi viumbe na wengine walihusika katika kugharamikia maisha. Heshimu damu. Hebu ihurumie damu iliyomwagika. Agano la damu ni baya sana. Mtu akiapa kiapo cha damu akuangamiza atakumaliza. Mtu akiapa kiapo cha damu akuangamiza atakumaliza. Tunao wanandoa. Mimi pale hivi mtumishi wa Mungu nikisimama pale hivi madhabahuni, nikawaambia njoni hapa madhabahuni, ndio tutasimama hapa hivi. Wewe ni bibi harusi eh, mimi wewe ni bwana harusi eh. Mnakula kiapo chenu, na kwamba hapo mnajenga agano. Mkimaliza mimi nitawapa damu ya Kristo. Hii hapa kunyweni. Maana kwamba lile agano mlilo hapa kiapo mlichotoka kiapa, haya maneno mliyosema kwamba nakupenda, nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote katika shida na raha. Sawa. Simesema mwenyewe kwa hiari yako hujalazimishwa na mtu sawa. Musa na wewe hapa. Nakupenda Marieta, nitakuwa na katika shida na raha. Sawa, mmeapa hamjalazimisha mtu ndio. Chukueni damu ya Kristo hapa, kunyweni. Maana kwamba lile agano mlilo hapa mimi nafunga kwa damu ya Kristo. Hakuna yeyote atakayevunja agano kati yenu isipokuwa ni Mungu mwenyewe atakayewatenganisha. Ndio maana maandiko yanasema aliyowaunganisha Mungu hakuna kuwatenganisha. Mtumishi wa Mungu amemwakilisha Mungu kuwaunganisha hao watu. Walivyowapa viapo vyao, akawapa damu wakanywa. Pia akasaini hadi kwenye cheti cha ndoa. Musa bin nani nani amemuoa mke wake Mariamu bin nani. Mariamu bin nani nani amekubali kuolewa na Musa bin nani nani. Saini ya mtumishi wa Mungu, tayari agano limekamilika. Atakayeingilia ndoa, mimi simo. Atakayeingilia ndoa ya watu, mimi simo. Ndio maana katika ndoa, baada ya watu kufunga ndoa, wakianza kuzaa watoto, hao watoto washindwa kuelewa wamefanana na nani. Ukimwangalia mama yake amefanana naye, ukimwangalia baba yake amefanana naye. Kumbe hawa tayari wameshaungana, wana agano moja, wana dhamiri moja, wana nia moja. Tuheshimuni maagano. Hapa nilikuwa nazungumza na wanandoa.
Kwa upande wenu, heshimuni maagano. Wakristo wa leo tunaigiza, hatufanyi userious kama wanavyofanya wenzetu wa chai na kuzimu. Wenzetu wakifanya wanafanya kweli kweli. Mpendwa katika Bwana, mwana wa Mungu, nadhani mengi nimezungumza. Kaa chini, fanya matengenezo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Nasema na wewe katika hizi nyakati za mwisho, popote utakapoisikia sauti hii, fanya matengenezo na kuomba. Kama kuna sehemu ushakawahi kufanya kiapo au maagano au ukafunga mkataba na mtu halafu mwishowe ukaenda kinyume na mkataba, rudi kule kaombe msamaha, rudi kule kaombe samahani, rudi kwenye mkataba wako mkaelewane vizuri. Ila kama umeondoka kwa chuki, ndugu yangu, kile kiapo na yale maagano vitakuandama, vitakufuata milele na milele, maana kwamba imesimama kama laana, maana kwamba umekiuka. Rudi kapate baraka za ule mkataba, utagharimu maisha yako, utagharimu kizazi chako. Hata kama usipoumia wewe, ataumia mwanao. Usipoumia mwanao, mjukuu, kizazi chako kitakuwa kinafuatwa na kile kiapo na lile agano. Mwisho wa siku utaumiza familia yako, utaumiza jamii yako. Tafadhali zingatia na enda sawa na makubaliano ya kilichokianzisha. Agano, kiapo, makubaliano, mkataba vinagharimu uhai wa mtu. Haleluya! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amina, amina.